Leo Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii ilipata nafasi ya kufanya ziara kwenye mkoa wa Iringa, na leo tumetembelea miradi miwili. Mradi wa kwanza ni mradi wa ujenzi wa kituo cha utalii ambacho iko chini ya TTB, lakini mradi wa pili ni mradi wa ujenzi wa kituo kidogo cha utafiti kwa ajili ya utafiti wa shughuli za wanyamapori kwa upande wa nyanda za juu kusini au kwa upande wa saketi ya kusini. Na miradi hii yote miwili ni sehemu ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa kukuza utalii nyanda za juu kusini au kwenye saketi ya kusini, mradi wetu wa REGROW ambao ni mradi unaotekelezwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia. Kwenye mradi wa kituo cha utalii tumekuta kazi inaendelea na mkandarasi yuko asilimia 28 ya utekelezaji wa mradi, na matarajio kwa mujibu wa mkataba kazi hii inapaswa kukamilika mwakani Januari 2025. Kwa ujumla kama kamati, baada ya kufanya ukaguzi tumebaini tu kwamba kasi ya utekelezaji wa mradi wa kituo cha utalii cha kusini haiendi vizuri. Kwa hiyo kama bunge tumeishauri serikali kumsimamia vizuri mkandarasi ili aweze kutekeleza mradi huu kwa kasi na kwa viwango ambavyo vinakubalika. Kwa upande wa mradi wa kituo cha utafiti ambao ni mradi wa TAWIRI, lakini pia ni chini au ni ndani ya mradi huu wa REGROW, kwa kweli kwa sehemu kubwa kazi inakwenda vizuri. Mkandarasi alipaswa kuwa kwenye asilimia 47 ya mradi, lakini kwa sasa yuko zaidi ya asilimia 60 ya utekelezaji wa mradi na kasi na viwango vya mradi vinakwenda vizuri. Kwa ujumla kama kamati tunaendelea kuipongeza serikali, tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anaendelea kusimamia na kutekeleza shughuli mbalimbali ndani ya nchi yetu, ikiwemo ajenda yake kubwa aliyoibeba ya kukuza utalii.
Endelee kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake bora, lakini kwa kutusaidia fedha za kuimarisha masuala ya utalii. Miradi yote hii miwili ni muhimu kwa ajili ya kuendeleza masuala ya utalii nyanda za juu kusini. Tunapopata hela za serikali, sisi wajibu wetu ni kusimamia miradi hii ikatekelezwa kwa wakati. Hizi ni fedha za wapiga kura. Hizi ni fedha ambazo tumeletewa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi wizara tutahakikisha tunasimamia miradi yote, na kupitia mradi huu hapa Kihesa Kilolo, nitoe rai kwa wakandarasi wote ambao mna miradi na Wizara ya Maliasili na Utalii, hakikisheni mnafanya kwa viwango, lakini pia mnatekeleza wajibu wenu wakandarasi wetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii kwa wakati. Speed lazima iwepo, quality lazima iwepo, lakini time.